Alikopo na madawa fulani hivi yakawa yananuka vibaya kweli, akawa kwenye kikopo hivi, akawa mimi amenipaka hivi mwili mzima. Alivyonipaka na yeye akawa amejipaka na wengine wote waliokuwepo akawa amewapaka. Yale yaliyokuwa ananipaka yalikuwa ni mafuta. Yale mafuta, yani mwenyewe alikuwa anasema hivi, alikuwa ni mafuta ya mtoto mchanga aliyekufa. Wakaenda alikopo kuna mtoto hivi mmoja wa kule jirani yao kule mjini alikuwa amefariki, wakawa wameenda wakambadilisha, wakawa wamemchukua yule mtoto, wakawa wamemkamua mafuta, wakawa wamechukua fuvu la kichwa, afu wakawa ndo hayo hayo ili ya kufanya hayo wanasafiri.
Huyu bwana anaitwa Mzee Salum, mwenyeji wa Shinyanga, amekuja leo hapa. Siku mbili tatu zilizopita alinipigia simu akiongozana na ustadhi mmoja anaitwa Abdul Hakim wa Kinondoni. Amenielezea yale yaliyomkuta yeye na binti yake. Alhamdulillah, binti Mungu amemjalia sasa amekuwa mkweli, karudi kwa baba, ameamua kusema mengi yaliyokuwa ya kweli juu ya masala ya kichawi, ambapo toka mdogo ndio alitestiwa na wakaona huyu ni kifaa, hiki ni kifaa kitatufaa siku ya siku, na kweli akawa ni kifaa. Na udogo wake alikuwa anatisha, anaruka angani na maungo, anafanya mengi yaliyokuwa makubwa. Yeye na mama yake mzazi walishirikiana kumua mke mdogo wa bwana huyu, na hivi sasa amekuja Dar es Salaam akihisi ya kuwa kwamba hii ndio jiji, lazima atapata watu wa ruqya ash-shar'iyya, watu wenye kutibu kwa mujibu wa kitabu na sunna, wamtibu. Hapa alipo na madudu, hapa alipo na mauchawi, hapa alipo ni bingwa mwanga, kama uko ndani anaweza akakuumbua kwa mujibu wake yeye. Sasa mimi nampa nafasi baba yake Mzee Salum, uwanja wake. Waislamu wametulia, wanataka kukusikiliza. Nafasi mmepata kupitia mimbari ya vetenari. Simama yale ulikuwa ukiniambia useme bila ya wasiwasi, bila ya hofu. Baada ya hapo tutamkaribisha Ummu Kulthum naye aongee. Ummu mwanangu, nakuomba uongee na usiwe mwoga, usiogope chochote, na Waislamu waliokuwa hapa leo watakusaidia inshallah. Umeelewa mwanangu eh? Hebu mafundi wetu wa mitambo, mnapendekeza huyu bwana akae hapa alipo au asimame? Asimame eh? Waislamu wanasema wao ndio mafundi wa mitambo, wanataka asimame. Baba njoo karibu kaa. Wacha mimi nikae upande wake. Wacha mimi nikae na Ummu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tambulisho unaitwa nani?
Ndugu zangu Waislamu, kama nilivyotambulishwa na shehe wetu Sheikh Kishki, kwa jina naitwa Salum Sagalo, natoka Shinyanga. Natoka Shinyanga, napatikana katika msikiti ambao ni wa Sheikh Muhammad Isa, ndio napatikana msikiti ule, nasalia pale na wanangu wamesoma katika shule ambayo inamilikiwa na huo msikiti Masjid Faruk Shinyanga. Ni kweli masuala haya yameanza kunipata mimi mwaka 2005 bila ya kutambua mimi, bila ya kutambua kwamba nina vita kama hiyo. Ni vita nisiyoiona, lakini ndio imeanza kunishambulia mwaka 2005. Mwaka 2005 mama wa watoto hawa, Mama Kuruthumu na dada yake na Kuruthumu, niliachana naye nikazaa naye watoto wawili. Kuruthumu ndio mdogo, Zainabu mkubwa. Nilioa mke mwingine kutokana na tabia za yule mama, nilishindana naye kuelewa ukweli, yeye ni mgumu sana, hataki kusali, Anapenda mambo ya kishenzi shenzi ya kiibilisi. Kaona basi hapa nilipotea mlango, nikaamua kuachana naye, nikaoa. Nikaoa binti mmoja mwenye asili ya hapa Dar es Salaam kwao Tandika. Wazazi wake walikuwa wakifanya kazi mgodi wa almasi Mwadui mwaka 98. Kaweza kumuoa, nikazaa naye mtoto mmoja. Baada ya kuzaa yule mtoto kamnyonyesha miezi 9, yule mama akawa amefariki. Nilipooa, mama yake pamoja na bibi yake walinifata kunishambulia kwa maneno, yaani huyo mzazi mwenzangu na bibi yake aliyemzalia mama yake wakanifata wakaniambia, bwana, umeoa, umeoa, umenuia mfupa, umemeza mfupa bila kuunuia, hivyo utakukwama na utapata hasara kwa hali yoyote ile, hata kwa uchawi, ima kwa sumu. Hapo sasa nilikuwa na fikira kwamba nifanye fikira ya kumrudisha mzazi mwenzangu tuweze kuwalea hao watoto. Kwa maneno kama yale pale, kafikishiwa mdogo wangu ambaye humu yupo. Wa kwanza kufikishiwa hayo maneno ni mdogo wangu, kaenda kumuona mtoto wangu ambaye ndio huyu hapa mnayemuona hapa mbele. Ilikuwa mwaka 98 ndio alizaliwa huyu mtoto. Katishiwa maneno kama hayo, mwambie kaka yako kameza mfupa bila kuunuia, hivyo utamkwama na atapata hasara. Na akapewa na barua, mdogo wangu akaniletea barua hiyo, imeandikwa hivyo hivyo. Anasema kwamba tutahakikisha sisi unapata hasara na tunakuua, hata kama kwa tutakuua kwa uchawi, hata kama kwa sumu, tukishindwa kwa uchawi. Maandishi nilivyoangalia mkono ule aliyeandika ni huyo mzazi mwenzangu, nikautambua ni mkono wake. Barua ile nilikaa nayo, akafanya fitina zake kama walivyo wakina mama, ubaya wao. Kanivizia sipo mimi, kaingia ndani, kasachi sachi, kachukua ile barua kaondoka nayo. Nikabaki na ushahidi ambao ni mwepesi. Na hapo aliifuata hivyo baada ya kugundua kwamba ile barua kumbe mimi nimeihifadhi. Aliniita katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA Shinyanga, akidai kwamba nimemtelekeza na mwanaye. Nikaenda nikaitikia wito ule, tukakaa, akidai kwamba mimi nataka nipewe talaka, amenitelekeza, hataki kuleta matumizi ya huyu mtoto na nini. Mimi nilikaa na wazee wangu, wakaniambia, bwana, usidhihirishe kwamba huyu unampa talaka, atakusumbua. Serikali hii inaongozwa kwa kikafiri, atakusumbua, utauza kila kitu kwamba mgawane. We sema kwamba huyo ni mke, unamtambua ni mkeo, na ukaseme kwamba mimi nimemfuata. Bibi yake ndio alikuwa kiongozi wa yale mambo, kwamba akisema kwamba mimi nataka mjukuu wangu ampe talaka, sababu hazieleweki. Ilipofika upande wangu mimi nikasema kwamba naomba aandike barua huyu mzazi wangu mwenzangu aandike barua, alafu nitakuwa niko tayari kujibu. Kama atashindwa kuandika barua, sipo tayari kujibu. Akaandika kabarua, haka kanatosha, ndiyo. Basi nikasema kwamba mimi nimeshindwa kwenda kwa wakwe zangu kwa sababu nimetishiwa mimi kuuawa na ushahidi ninao. Mtu yoyote mwenye akili yake hawezi akasogea pale.
Kwa vitisho kama hivi hapa, nimetishiwa kulogwa, nikikoswa kwa kulogwa kwa sumu nitanyweshwa. Nikaitoa ile barua nikampa katibu, akawasomea. Mzazi mwenzangu akaikimbilia ile barua kuinyakua. Nikawahi mimi nikaikamata ile barua, akawa ameshikwa pale akarudishwa, na baraza ndipo lilipoishia pale. Wale wazee tena pale wakashindwa kwamba waamue vipi, ukweli wameshauona. Wakaniambia, bwana wewe, haya maswala kwa vile wewe umetamka kwamba wewe umemfuata mkeo, ni maswala haya ya kindugu, kayamalizeni kwanza, mtatupa taarifa kwamba mmefikia wapi. Nikaondoka, wala sikukaa nao tena kuongea nao. Ndipo alipokuja sasa pamoja na huyu mtoto kumleta, akamleta mwanao, kaa naye, mimi siwezi tena maisha na wewe umeniadhiri sana, wewe ni adui tu. Akaondoka, tukawa tumeachana naye, nikampa talaka yake, akaondoka, wala hakukaa eda, alikataa. Eda kitu gani? Mi naondoka, nikiondoka hapa eda nini? Basi tukawa tumeachana hivi.
Alimletea akiwa na umri gani?
Akiwa na umri wa miaka 3, umri wa miaka 3. Nikakaa naye, ilipofikia mwaka 2005 akaja anadai kwamba anakuja kuishi na wanaye. Mimi nilimpa masharti magumu mawili. Nilimwambia kwamba kauambie mto huu, mto Mhumbu ambao ndio natumia ile shule ile inayomilikiwa na Masjid Faruku ya Shinyanga, Mhumbu Islamic, ni mto ule. Uambie yale maji kule yanapeleka ule mto uweze kuyarudisha kule yanakotoka, yatembee yarudi kule yanakotoka. Likiwezekana hilo nitakubaliana na ombi lako. La pili, sharti la pili, ukaombe msamaha kwa babangu mzazi, na baba yangu eshafariki kipindi hicho. Hivyo akaelewa kwamba huyu bwana anitaki na hapa tena sina maisha. Siku iliyofuata baada ya mazungumzo hayo nikamwambia kwamba wewe kaa hapa kama wageni wengine wanaokuja, wewe ni mzazi mwenzangu, hivyo kaa chumba kile pale kwangu hapo, kaa chumba kile pale, ongea na wanao, pika pale, mimi nikawa nakula hotelini. Ndio kosa langu kubwa kabisa nilipolipata kumpa nafasi hiyo, kwa sababu sikujua ubaya aliyokuwa nao. Kesho yake akamuuliza yule binti yake mkubwa Zainabu, Zainabu, baba yako na mimi ni nani unayempenda? Wakiwa wao tukatoka shule hapo. Yule mtoto akaeleza kweli tu, mimi nampenda sana baba yangu. Baba yangu kaweza kukaa na mimi, naumwa, ananisomesha, naishi vipi, baba anajua mazingira yote, lakini we mama huyajui, na kuchukia sana kwa hilo, na sababu iliyokutoa hapa mimi sijui, sikupendi kabisa kwa hilo. Mama mtu alitikisa kichwa hivi kama robo saa, kwa mujibu wa mwanaye. Akamuuliza swali la pili, baba yako unapoenda shule anakupa hela? Hela, akajibu kwamba hela haina umuhimu sana, kwa sababu shule tunakunywa chai, tunakula mchana, narudi jioni, narudishwa na gari jioni. Hivyo nakuwa hela. Na pale shuleni kuna mazingira kwamba hakuna mtoto kuleta kitu kinachotoka nje na shule. Huduma yote inapatikana pale shuleni, ndio nidhamu ya shule. Hivyo ananipa siku amejisikia kunipa, kama hataki kunipa basi haina hata umuhimu. Akasema sawa. Ilikuwa jioni hiyo, wakalala. Tulivyoamka akamchukua binti huyu ambaye kipenzi chake Kwa muda ambao niliishi naye alionyesha wazi yule binti mkubwa ampendi kabisa, akawa anampenda sana huyu mdogo. Akaondoka naye huyu kwa njia ya kumuiba mimi bila kutambua. Nimetoka katika mihangaiko ya maisha, yeye akamchukua mwanaye akaenda kwa bibi yake. Kwa bibi yake kule, huyu mtoto akakalishwa, akaambiwa kwamba njoo, akakorogewa chai, akapewa ile chai. Chai alipiga fundo moja tu, chai ikamshinda. Wakamuingiza kwenye chumba fulani hivi, yeye mwenyewe anasema akawa hajielewi. Wakamwambia kwamba sikiliza mwanangu Kurusumu, unajua ndio nakupenda sana, na mimi nataka unisaidie kwa baba yako na kwa dada yako, utusaidie. Baba yako yule pale ni mbaya sana. Anasema hivyo bibi yake na mama yake na huyu mtoto, mama yake na huyu mtoto, bibi yake ndio anaongea. Utusaidie kumloga huyu baba yako. Yeye aliweza kumloga mama yako paka akaondoka hapo. Hivi unajua historia ya kuondoka mama yako? Kumbukeni Waislamu pale anakuja kumwacha na umri wa miaka 3. Kaja baada ya miaka 4, ana miaka 7 yuko la kwanza. Ndio anamwambia historia unaikumbuka sababu ya kutoka pale mama yako, kwa sababu kaondoka pale kalogwa na babako mchawi yule, wakishirikiana na dada yake na dada yako wewe, yani mtoto wake mkubwa. Hivyo ufanye kama nilivyofanya mimi, nikamwambia mwanangu, yani yule bibi mtoto wake, huyu mtoto ni mama yake mkubwa. Akamwambia kwamba kama alivyofanya mama yako mkubwa, nilimwambia ampe madawa sumu, ampe madawa, amloge baba yake afe ili mimi nipewe cheo. Kama utaniona siku ya utambulisho. Akamwahidi siku ya utambulisho ataweza kumuona cheo chake katika uchawi. Wewe unajisikiaje haya maneno? Huyu mtoto anasema ni sawa sawa. Basi tunakuomba utusaidie kwa hilo. Tunataka baba yako afe, mama yako nani, dada yako afe na yule mdogo wako afe. Alafu kwa sababu wale walikataa uchawi, walikataa wote uchawi wale. Hivyo akawa ameondoka huyu mtoto, karudi nyumbani, akawa na umwa umwa. Kesho yake yule mama akaondoka, mama yake na huyu akaondoka. Yeye tulivyoachana akawa naishi Mwanza. Akaondoka Mwanza, akawa na umwa umwa huyu. Nikampigia simu, bana mwanao anaumwa, umeondoka naumwa, njoo bana umuone. Mimi sijui shari ambayo imeandaliwa. Hakunijibu, yaani kwamba hakuja, hakutaka kuja wala kutaka kujua maendeleo yake. Kifuatacho kwa huyu binti ambaye kabla hajaondoka siku ile ametoka kwa yule bibi yake, na huyu mtoto wamemnywesha na nini, wamemwambia mambo ya kichawi na madawa akampa. Na huyu binti kweli akawa ameweka kwenye chai, akamwanzia dada yake kwa maelekezo yao kwamba uanze na dada yako, afu atafuatia baba yako, afu atafuatia yule mdogo wako, wafe hawa. Mama yako hajaishi pale kwa sababu hao wachawi na uchawi waliukataa. Kwa hiyo mimi nitakuwa nakuja na kufuatilia wewe na kuangalia, je, unatekeleza yale ambayo tumekwambia? Kila siku nitakuwa nakuja. Basi wale kweli wakaendelea kuwa wanakuja usiku kichawi, wanawasiliana vizuri na mtoto wao. Imeenda hiyo hali, wamempa huyu madawa, akawa naumwa, kuumwa sana. Nimetoka mimi katika shughuli zangu mihangaiko, nyuma huku huyu hapa anacheza anacheza cheza, anasema mtalijua jiji, Mnaumwa hivi tu na bado bado mnaumwa hivi tu. Ana furaha kabisa.
Samahani Mzee Salum, wakati wewe unaumwa na mtoto wako mwingine aliyekuwa anakucheka anakwambia mtalijua jiji ni nani?
Na huyo hapa anaumwa dada yake.
Umu Kulthum huyu mdogo ndo anatamka maneno haya kweli? Ulisema hivyo? Mambo ya zamani, wewe sema kweli. Ulisema hivyo?
Nilisema, niliambiwa na mama niwe nawaambia hivyo.
Vipi?
Ndio nilisema, niliambiwa na mama niwe nawaambia hivyo. Wakisema tu hivi kama wanaumwa nawaambia hivyo.
Ukawa unawaambiaje?
Ninasema hivyo tu.
Vipi ulisemaje? Rudia.
Nilisema hivi, nadhani ni hivyo tu na bado mtalijua jiji.
Haya, jiji la Shinyanga lakini sio?
Haya. Baada ya hapo mimi nimerudi nyumbani, wakanielezea Kulusumu sisi anatucheka, anacheza cheza, anasema kwamba utalijua jiji. Kwa hasira niliyoipata, wewe unapata sababu gani ya kufurahi wenzio wanaumwa, dada yako anaumwa, mdogo wako anaumwa, hali hii hata kuinuka hawawezi, wewe unafurahi na nini? Una nini? Ndio akalia sana, alitanguliza akalia sana huyu binti. Akasema kwamba baba, naomba nikueleze ukweli juu ya matatizo ya hawa na matatizo yako pia.
Kwa hiyo ndipo alipoanza kufichua siri
Ndiyo. Nikamwambia sitakupiga mwanangu, kama upo msaada huo utatusaidia sisi kutueleza na nini kutoa siri, mimi nitakupenda sana, lakini kama utatoa siri utakuwa mbali na sisi na tutakufukuza hapa. Akasema kwamba baba, matatizo yote haya anayapata dada ni kwa sababu alikataa kulisi mikoba ya mama, yani uchawi. Walimpa testi akiwa na siku 7 baada ya kuzaliwa, siku ya 7 baada ya kupita zile siku 7 wakampa testi. Walikuja na vitu viwili, mzizi wakamshikisha mkono wa kushoto na udongo mkono wa kulia. Mkono wa kulia aliukamatilia ule udongo, hakuuachia. Kwenye mzizi akaachia.
akiwa ana umri wa siku 7, mtoto mchanga kabisa.
Siku 7. Siku 7. Basi pale wakawa wamejua kwamba hapa tumekosa. Wakawa wanamchukia yule mtoto. Siku ya 40, siku ya 40 toka azaliwe, imepita 40, siku iliyofuata wakampa testi tena ya pili. Akashikilia tu udongo kama kawaida, mkono wa kulia, mkono wa kushoto ule mzizi anauachia. Wakamchukia sana. Ndio
Kwa hiyo hii siri anakupa huyu,
ananipa siri sasa huyu na mama yake.
na huyu kapewa na ha?
Kwa hiyo testi ya tatu tena na ya mwisho, kwanza hapo ya pili hiyo wakamkalisha kwenye, wakawa wanamkalisha, wakamvunja mgongo. Akiinama paka leo hivi alikuwa na kibiongo kikubwa sana, kwa sababu bado umri wake wa kukaa ulikuwa bado. Wakamvunja makusudi kwa sababu kwamba hili sio la kwetu, tumuharibu huyu. Kwa mujibu wa mwanae ananieleza mimi, na jinsi alivyopewa yale madawa na nini, na kuambiwa kwamba wewe bwana ushirikiane tumuue baba yako, dada yako na mdogo wako, afu mama aje akae hapo kama nilivyofanya mimi. Si unaona hii nyumba nimelisi na nimekuwa mchawi mkubwa, kwa hiyo kae ufanye hivyo. Akalizika kabisa na yeye akakubali. Lakini sasa anasema hivi, baba, kwa mujibu huo baba, mimi nakuhurumia wakati mwingine, wakati mwingine naona ni sawa tu kufanya hivyo ufe. Kwa hiyo ndio
Hebu subiri. Kwa hiyo mtoto wako Umu Kulthum wakati mwingine damu nzito kuliko maji, anakuhurumia kama baba yake katika kushirikiana na mama yake na bibi yake ili wakuondoe wewe.
na
Wakati mwingine anasema liwalo na liwe, bora afe, sio?
sawa sawa. Wa kazi gani?
Ni kweli eh? Kweli.
Ndio, ni ukweli.
Baada ya hapo
Labda tunaomba tukuulize, je, hajawahi kukupa msaada wote jinsi ya kuwadhibiti hawa wachawi?
na ni bado mapema nafika huko. Na waombeni Waislamu mvute subira sana, kwani
Anatoa maelezo miongoni mwa siri kubwa kabisa ambayo binti kazitoa kumwambia baba yake. Wachawi wanaogopa baadhi za sura katika Qur'ani, wakasema kuna silaha kwenye Qur'ani hizi bana zinatisha. Huyu mtoto akamwambia baba yake. Sasa mimi ndio maana wakati anazungumza kipindi kingine namchomekea maswali ili labda yale ambayo angeelezea baada ya tano angeyajibu kwenye swali lile, tukawa tunafupisha muda kwa ili tumsikilize steering mwenyewe.
sawa sawa
Haya, anasema alikuwa steering zamani lakini sasa hivi sio. Kwa hiyo tunaomba hatukuchoki kwa sababu Waislamu wote unaona hivi wote wana kazi zao, wanataka kurudi, wanataka kwenda kula wengine. Utumie kufupisha kidogo ili tumsikilize na aliyekuwa steering.
sawa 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 sawa.
Sawa baba eh?
Baada ya maelezo hayo akaniambia kwamba lakini hudumu sasa na swala na udhu kila wakati, huyu mtoto
Nani sasa anakushauri hivyo? Kulthumu sasa baada ya kutoboa siri anamwambia baba, ili mama na bibi na wengine wote duniani wasikuweze, kitu cha kwanza naomba udumu na sala na udhu.
na udhu.
Sasa tutajua Kulthumu kasoma chuo gani na udogo wake wote huu, akajua kuwa sala na udhu ni silaha kubwa. Atatuambia mwenyewe. Lakini
Kwa nini unasema hivyo? Akasema kwamba siku ya utambulisho natambulishwa mimi, walikuja wachawi wengi sana hapa nyumbani, nikaambiwa kwamba usiwe unakaa na udhu, tunashindwa kukufikia wewe.
takbir, takbir!
Ndio,
Silaha tunazo wenyewe Waislamu.
na wakampa madawa ambayo sisi tusiweze kukaa na udhu wala kusoma Qur'ani. Akawa ananipa sasa siri kwamba kwa faida yetu sisi Waislamu tudumu na vitu hivyo. Akasema kwamba tuwe na udhu, tudumu na udhu, tudumu na swala tano na tudumu kusoma Ayatul Kursi na aya inayofuata, Surati Nas, Farak, Ikhlas na Radi, Surati Radi na Surati Kaf.
Waislamu, chuo kikuu cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imeelezea kinga kuu kabisa, Ayatul Kursi. Shetani Ibilisi mkongwe alipokamatwa na Abu Huraira wakati analinda sadaka za Waislamu mara ya kwanza na ya pili na ya tatu, akamwambia leo ninakupeleka kwa Bwana Mtume. Akamwambia ninakupa siri, lakini naomba usinipeleke kwa Bwana Mtume. Akasema utakaposoma Ayatul Kursi ujue mimi na wanangu hatuwezi kukufikia. Kesho yake Mtume anamwambia wewe sahaba mkubwa Abu Huraira, siku tatu unachezewa na shetani. Anasema Mtume, kwanza kumbuka nilimchapa sana kwa viatu vyangu, alafu pia kanipa siri. Alipomtajia siri yenyewe silaha kuu Ayatul Kursi, Mwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ama hakika yake ni muongo sana, lakini katika hili kasema ukweli 100%. Na aya inayofuata na kusudia ni mwisho wa suratu Al-Baqara, amana rasulu, ambazo imekuja hadithi sahihi atakazozisoma Ayatul Kursi na amana rasulu mpaka mwisho, hakika ni ulinzi tosha kwake usiku kucha. Ama qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nasi, hizi zinajulikana, almuawidhat zinaitwa, ni kinga ambazo Mtume aliteremshiwa. Lakini kuna sura moja ambayo wengi wetu tumeghafilika nayo, leo mtoto wa kike anaitoboa. Skadi kubwa, nyuklia ya mashetani na wachawi na wanga, wapige suratu Radi, na mtoto mwenyewe anathibitisha na atasema yeye mwenyewe.
Anasema kwamba Surati Radi inaposomwa inakuwa kama shoti ya umeme, inaunguza kabisa, tunakuwa hatusogei, hatukupati wewe.
Takbir!
Washauri wasiwe wanasoma sura hizo tulizokwambia, wasisome, tunashindwa kukufikia tukafanya mambo yetu. Anatoa siri sasa. Hivyo Mitihani kwa kweli ni mingi iliyonipata toka 2005 mpaka leo 2011. Kwa ufupi nisiwachoshee,
Naomba unielezee, wakati mnatoka Shinyanga mnakuja Dar es Salaam kuja kufanya tiba, wanga inaonekana walituma skadi kuwapiga hawa mpaka maeneo ya Dodoma, walijikuta wanapandisha wanazimia, na pesa walizokuwa nazo kama 300,000 zikapotea katika njia ya kutatanisha, kwa sababu wanajua sasa hivi tiba ni pesa, si ndio eh? Naomba hilo tu ulikamilishe kwa Waislamu, alafu namuona Mwalimu Ansari anataka kuuliza maswali mawili matatu, kisha tutamkaribisha steering wa zamani Ummu Kulthum
tulipoiandaa safari kuja huku, akapandisha jini, likapanda jini la yule mkubwa. Akasema kwamba mna safari lakini mnaificha ficha, sisi tunaijua na tunahakikisha hiyo safari hamwendi kwa hali yoyote ile. Kaipanga kweli safari, hatukuaga hata jirani, tukaondoka. Tumejiandaa vizuri, tunafata matibabu ambayo yanakubalika katika sheria, ambayo yanapatikana huku kule kwetu ni muhali, hawapo. Kama wako wengi jamani, wenye ujuzi, wenye tiba hiyo, waende na mikoani wasaidie. Shinyanga kama mnavyoijua, Shinyanga kama Shinyanga kitaifa, makafiri wanakubali. Wanakubali kwa ushirikina. Shinyanga imezidi na wanauana sana. Hivyo tukapanda kweli basi. Tulivyofika Dodoma, tumeikaribia Dodoma, watoto wawili wakapandisha, na kupandisha kwao wanaanguka afu wanazilai wana ndani ya basi.
ndani ya basi.
Konda na dereva na abiria wasema bwana, hao wanaumwa, hatuwezi tukatembea na wagonjwa, wapeleke hospitali. Mimi tatizo nalijua, nikashuka nikawashusha, wakanisaidia pale na kutoa begi langu na nini, nikawasomea Ayatul Kursi kama robo saa hivi, wakafumbua macho, tuko wapi hapa nini? Ndivyo wanavyokuwa wakizindukia.
Ndio mara yako ya kwanza kuitumia silaha uliopewa na mtoto wako, au ulikuwa unaijua kabla hapo?
Nilikuwa sijui, lakini alivyosema pale na nikawa natumia, hata wakituchezea natumia vile, natumia, nasomea maji na kunywa mengine, tunaoga, lakini tunaogea ndani, sio chooni. Tunaamka yani matatizo hayo yanaondoka, lakini ndiyo matatizo ya kila siku, ya kila wakati. Mnalitoa ili wanakuja tena wanabandika.
Kwa hivyo Dodoma ilibidi mteremshwe.
Dodoma tulivyoteremshwa na nikawasomea, wapi sasa tuende jamani? Hela sina na nauli ndio tulikata ya moja kwa moja mpaka Dar es Salaam, tumekwama hapa. Twendeni msikitini. Yule binti mkubwa anasema twendeni msikitini, ikumbuke baba ile ndoto nilikwambia imenijia mimi siku saba. Imenijia siku saba.
Aliota ndoto gani?
Aliota anasema kwamba ameota tumesafiri kwenye meli baharini, lakini ile meli tunafika katikati inazama. Siku ya saba akainuia kwamba naomba nielewe ukweli wake. Akalala. Kaamka kaomba vile vile, tumefika tena katikati pale ya bahari, meli inataka kuzama, tukajitupia, asema kwamba sasa tutoke tuogelee. Tukaogelea ufukweni, tulivyovuka tukawakuta kundi la Waislamu wanatupokea. Wanatupokea. Ndoto hiyo imemsumbua muda wa siku saba mfululizo. Ananiambia sasa pale, unakumbuka ile ndoto baba nilikwambia twende msikitini, Waislamu si walitupokea na hili jahazi ndio hili limekwama, sasa twende pale. Tukaenda katika msikiti almaarufu wa Gaddafi
Msikiti wa Gaddafi, msikiti mkuu uliopo Dodoma.
Dodoma, ambao unamilikiwa na taasisi ya BAKWATA.
Naam.
Tukasaidiwa pale, tukakaa siku mbili, tukawa tunakula tunalala pale. Siku ya pili wakatupatia nauli ya kutufikisha hapa.
Kwa hiyo mkafika Dar es Salaam kwa msaada wa Waislamu wa msikiti mkuu wa Gaddafi uliopo jijini Dodoma.
Naam.
Naomba nikuulize swali kwa upande wangu, itakuwa ni swali la mwisho na mwenzangu nadhani atakuwa na maswali yake, lakini naomba yasiwe magumu.
Swali langu kwamba wakati nilikuwa mihrabuni ndo najiandaa kupanda mimbarini, ulinigusia swala la fisi. Kuna fisi alikukabili uso kwa macho. Hebu waambie Waislamu, fisi ilikuwaje swala la fisi?
Nililifupisha. Mimi katika shughuli zangu nafanya biashara, masika inapofika naenda kulima. Wakati navuna mpunga, siku moja nimetoka kuvuna nikiwa na huyu binti na mdogo wake, yule mkubwa alikuwa shule. Tunarudi njiani, jua linataka kuzama hivi. Nyumbani tumekaribia, tupo karibu na reli. Nikakutana na fisi, yani ni hapa hapa karibu. Naendesha baskeli mimi, iliniijia mimi, nikasema tu audhu billahi minashaitani rajim, nikasoma suratul Kauthara, nikamlenga yule fisi. Fisi mwenyewe akapisha. Nikafika paka nyumbani, kesho yake siwezi kuongea hata kidogo, kupepesa mdomo kwa hali yoyote siwezi, na nina maumivu makali sana. Taa hizi zimekamatiliwa hizi, ni kama umegundishwa na super glue sijui kitu gani. Namwambia sasa huyu mtoto, kwa sababu siri nyingi kasema, na tunajua adui yetu kwa njia ya kumwandikia barua. Anasema hivi, baba, tunakushikisha adabu, ndivyo nilivyoambiwa. Siku tatu usile wala usinywe.
Yaani uliposhindwa kuongea ilibidi umlaumu mtoto wako kwa kumwandikia barua. Ushakuwa bubu manake, sio eh?
Nimeshakuwa bubu, naongea nao kwa vitendo.
Kwa hiyo majibu akakupa kuwa,
Akatamka yeye sikusikia nasikia, akasema kwamba tunakushikisha adabu muda wa siku tatu, usiweze kunywa wala kula.
hebu subiri kidogo. Umu Kulthum, hiyo fisi ulimtuma wewe? Hebu katoka wapi?
Mama usiku.
Allahu Akbar. Wewe mama anatisha. Mpaka anakuja katika umbile la fisi. Baada ya siku tatu baba
Baada ya siku tatu yule mtoto akaniita na hali ya kuwa ananifokea kabisa.
Kulthum mwenyewe.
Ananiambia wewe njoo hapa nikuzingue hapa, au hutaki niondoke? Yuko fast anataka kutoka. Namuita njoo njoo njoo. Nikakaa, akaniambia bubu.
Wewe wakati huo bubu.
Namuita njoo. Akaja akaniambia kaa, angalia hivi, fanya hivi. Basi alichofanya alinikabili, akanitizama, akaniambia geuza shavu hili la kulia, akanitizama. Nilichokuwa nakiona kwake, akapuu hivi macho, anatizama yale macho yanacheza hivi kama mshale, faster kabisa. Nikasikia upande huu ni kama nguo ulikuwa unaitatua kwa kiwembe. Ta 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 ta. Akaniambia tayari huko geuza. Nikageuza. Na huko vile vile akafanya design hiyo. Kisha alipomaliza akasema kwamba bwana we inuka, nenda kale sasa. Nikaweza kupiga miao, nikaweza kula, nikaweza kufurahi. Akatoa siri nyingi tena pale.
Basi tunaomba hizo siri nyingi atatuambia yeye mwenyewe. Lakini
Na baada ya hapo tena tukio lingine, alikuja bundi.
nani?
Bundi, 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 bundi.
Bundi. Haya bundi naye alishaye kutembelea.
Ilikuwa usiku baada ya salati al-maghribi, nimekaa pale nje, akaja yule bundi, tumekaa wote mimi na hawa watoto. Akapiga lile bati analia kwa, akanifata mimi. Mimi nikakwepa kile kichwa. Nikasikia upepo mkali sana unanipitia. Kuangalia hivi, alienda kidogo tu kapotea tena, walikuwa bundi wawili. Baada ya hapo, kesho yake tena siwezi kuongea, na akanizingua tena kwa design kama niliyoieleza mwanzo.
Ngoja mzee Salumu, mara ya pili ulichukua muda gani hukuwa mwenye kuongea?
Siku tatu zile zile nashikishwa adabu.
Siku tatu zile zile. Naomba sasa nirudi kwa Kulthum. Umu Kulthum, fisi alikuwa mama, bundi wawili, wewe ulikuwemo?
Hapana, sikuwemo.
Nani walikuwa?
Alikuwepo mama na mdogo wake anaitwa Sada.
Mama na mdogo wake anaitwa Sada. Sasa naomba Mwalimu Ansari, hebu ulize maswali mawili haya alafu tumkaribishe aliyekuwa steering. Na masha Allah, mimi nimempenda huyu kwa sababu ni hodari, alafu anaongea bila wasiwasi. Leo nataka ufichue siri na Mungu atakusaidia. Au unaogopa? Akasema yeye haogopi chochote. Hebu shika mic baba, hebu uliza.
Na Bwana Salum, umesema kwamba hukugundua mapema wakati unaishi na mtalaka wako, kugundua kwamba huwa ni adui yako.
Na
Sasa labda nikuulize swali kwamba hivi wakati wa maisha yako hajawahi hata siku moja akafanya jambo ambalo ukikumbuka kwa sasa, ukitafakari, inawezekana likaonesha dhahiri kwamba labda ameshawahi, pengine alikushawahi labda kuchukua athari au kukuwekea kitu fulani katika mwili wako?
kweli hayo yalikuwa yakitokea, lakini mimi bila kujua, kwa sababu adui yule pale anakuwa haonekani mpaka mwenye jinsi yake ndio anamuona. Kwa mujibu wa mtoto, aliwahi kuniambia tukio moja na mimi nikalikubali. Kuna siku moja alipika nyama, nyama ile mimi nilikataa kuila, nikasema kwamba inanuka sana, hii inanuka, sili mimi. Hajazaliwa hiyo historia ananiambia, na sijawahi kumwambia huyu mtoto. Ndio akaja kuniambia kwamba ile nyama ulikuwa unalishwa, akuinamishe mama awe ndio mwenye kauli, lakini akashindwa, ndio akaamua kukuua. Sasa
Hili ni jibu la swali ambalo ameulizwa kabla ya kumgundua mke wako kuwa ni mwanga. Kwa vyovyote lazima kabla ya kumgundua kuna vituko ambavyo alikuwa anakufanyia. Baada ya kumgundua, kwa vyovyote mwanadamu mwenye akili atakumbuka kwamba kumbe hata mwezi fulani, mwaka fulani, kipindi fulani yaliyokuwa akinikuta atakuwa huyu huyu. Ndio jibu ambalo amelitoa. Ni kweli mengi alikuwa anamkuta, lakini adui alikuwa hamfahamu ni nani, lakini baadaye amemjua. Sheikh, hebu uliza swali la mwisho bwana. Waislamu wana hamu na Ummu Kulthum, mtoto wa Mtume Muhammad.
Ulisema Ustadh Salum, ulisema kwamba mlisoma surati Ra'd na baadhi ya aya ambazo ulizitaja hapa na baadhi ya sura. Wakati mnasoma, kwanza ulikuwa ni muda gani? Halafu mlijuaje kinachoendelea? Je, ulikuwa unawaona hao wanga wakati unasoma?
mimi sikuwaona. Baada ya kuniambia kutoa siri huyu mtoto, akaniambia kwamba baba, mimi nitakuwa bega kwa bega na wewe, mimi sitaki hao. Kwanza uchawi wao unaniumiza mimi, unaniumiza, wamenibebesha kitu, wamenibebesha madawa ambayo nakaa nayo ubavuni hapa, mbavu zinauma, na mfuko wake wanani.